Mikono yetu, we appreciate askofu wetu anapokuja kutunenea katika.
Bwana asifiwe. Nataka tusome neno la Mungu tunapokaa chini katika kitabu cha Zaburi 139. Kunalo neno hapo nataka tuweze kushiriki pamoja kama vile Mungu wetu anavyotaka kwa sababu ya maisha yetu. Wakati kama huu tuko nyumbani, tunangojea tupate ruhusa ama tupate kibali cha kurudi makanisani. Ninalo neno la Mungu nataka tukashiriki na wewe ninapoendelea. Katika Zaburi 139, 139 na mstari wake wa 23, neno la Mungu lasema hivi: Ee Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu, unijaribu, ukayajue mawazo yangu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaiongoze katika njia ya milele. Hiyo ni neno na ni kama ombi la mwandishi wa Zaburi, ni kama mtu huyu Daudi alikuwa na ushirika mzuri sana, alikuwa a kind of a fellowship with God, na akawa na ombi na akawa na masungumuzo na Mungu, na akamwambia Bwana, chunguza moyo wangu, na ujumbe wangu nimeupa ya kwamba God search me, Bwana Mungu nichunguze, Bwana nichunguze. Sijui ni mara ngapi umeshakuwa na wakati wa kumwambia Bwana, sasa nichunguze, kulingana na vile ninavyoishi na vile mambo yalivyo na jinsivyo ninavyoona mambo inavyoendelea na jinsivyo nilivyo. Mungu, naomba unichunguze na uone kama ningali katika njia zako. Huyu mtu wa Mungu akasema, search me, O Lord, and know my heart, and know my heart. Unajua neno katika kitabu cha Yeremia mlango 17, Jeremiah 17, neno la Mungu lasema, huyu mtu wa Mungu asema ya kwamba hakuna kitu kinaweza kudanganya mtu kama moyo. Hakuna. Asema Bwana, moyo wa mtu wamdanganya, moyo waweza kudanganya mtu. Heart deceived above all things. Moyo unadanganya kuliko vitu vyote, na moyo wa mtu unadanganya, ndivyo neno la Mungu linasema. Na katika kusema kule ni vizuri kujua na kuelewa. Katika Yeremia 17 verse 9 neno lasema vizuri, the human heart is the most deceitful of all things, yaweza kudanganya.
Moyo wa mtu unadanganya kuliko vitu vyote, na sisi tuko na hiyo moyo uko nayo, that heart uko nayo, uko ndani. Maana mtu ni vizuri kuelewa, aweza kudanganywa na moyo wake na umweleze mambo mengi, na mtu aweza kufuata moyo wake, na mtu aweza kufuata na afuate na aanze kufanya kama nyakati hizi ambazo tunaishi. Imagine tumekuwa na miezi kadhaa bila watu kwenda nyumba ya Mungu. Wawili, watatu, wanne wako hapa, hata nyinyi watu ni wengi, hatujafika hata 1/8. Na wako huko nje, wengine wananisikiliza, wengine wananiona. Lakini nataka nikukumbushe mahali ulipo. Mwandishi wa Biblia asema moyo wa mwanadamu hudanganya kuliko vyote vitu alizo nazo. Na moyo wanenea mtu. Kama sasa unaponisikiliza, yaweza kuwa wewe unaniangalia tu, lakini moyo wako hauko hapa. Yaweza hii ninazungumza sasa huishiki, maana huko ndani kuna masauti ingine inakusukuma, inakunenea, inakukumbusha uko katika vita. Na ni vizuri kuelewa na kujua moyo waweza kukudanganya, na ukikubaliana na udanganyifu wa moyo waweza kupotea. Na hivyo ndivyo Daudi akafika mahali akawa na ombi na akamwambia Bwana, chunguza moyo wangu vizuri. Akasema, Bwana nichunguze. Akawa na ombi akasema, Jehova Mungu nichunguze ujue moyo wangu, maana moyo wadanganya mtu, na wakuweza kukudanganya tu ungali umeokoka. Waweza kukudanganya ungali uko katika safarini, waweza kukudanganya. Daudi alikuwa anadanganywa, anaona na macho, anadanganywa na moyo wake, anatenda maovu. Maisha ya Daudi wakati mwingine si maisha yaweza kutamaniwa na Mkristo, maana alikuwa na tabia zingine. Nikalao alikuwa anajua kutubu, anajua kulia, anajua kuomba, lakini moyo ulikuwa unamuweza na ulikuwa unamshinda na ulikuwa unamdanganya, unamwelekeza katika dhambi. Moyo wa mtu. Neno nasema ni nani aweza kuchunguza moyo? Kifika mstari wa 10, Yeremia 17, neno linasema mimi tu Jehova Mungu. Ndivyo neno linasema. In fact, neno la Mungu linasema vizuri ya kwamba I the Lord search all heart and examine secret motives. I the Lord. Hapa si vile tunavyokuona, na hapa si vile wewe unavyokaa. Neno lasema mwanadamu anaweza kuheshimu mtu kwa sababu ya uso huu vile alivyo. Mwanadamu hudanganywa na uso vile mtu alivyo, na umpeleke kiwango ya kwamba amewezwa. Yaweza kuwa mahali ulipo umedanganywa kiwango, umedanganyika. Na si kudanganyika tu, vile unavyoishi, hata wewe mwenyewe unashindwa unaishi namna gani. Daudi akasema, Bwana chunguza moyo wangu, maana alijua njia zile ninazozipitia, mapito yangu, utendaji wangu, unenaji wangu, mambo yangu, sina Inampendeza Mungu. Wajua maisha ya huyu mtu. Mwanzo Mungu alisema, nimemuona mtu aliye na moyo kama wangu, na huyo mtu nimemfanya kuwa mfalme wa Israeli, na yeye ndiye atakayemwagiliwa mafuta awe mfalme akiwa kamtoto kadogo. Ili Mungu akuokoe katikati ya watu wengi, aliona nini kwako? Ili Mungu akuokoe wakati alikuokoa, na kwa njia zake neno la Mungu likakufikia na ukaokoka. Kwa njia zake Mungu ukapata neno, na hilo neno likakutakaza na ukawa mkamilifu, na Mungu akaanza kufanya kazi na wewe na ukawa mtenda kazi pamoja na Mungu. Kuna kitu Mungu aliona ndani yako. Daudi mwanzo Mungu alisema, katika nyumba ya Yese nimepata mfalme kule. Kuna mtu aliye na moyo kama wangu. And I think wewe ni zaidi ya Daudi. Maana nyakati ambazo tunaishi na wakati huu, mtu kufikiwa na Mungu, kuna kitu Mungu anaona na kuna jambo Mungu ataka ulitimize dunia hii. Kuna miji haijafikiwa, Mungu ataka ufikie. Mungu ameona mtu aweza kunitumikia katika kizazi hiki. Mtu ambaye ni mnyenyekevu, mtu ambaye ni mcha Mungu, mtu ambaye hapendezwi na jambo lolote halimtukuzi Mungu. Mpendwa, mahali ulipo, ni vizuri kujiita kama mkutano na ukae chini peke yako. Hapa ni wewe na Mungu. Ndivyo neno linasema, ni Mungu tu aweza kuichunguza moyo wa mwanadamu. Ni Mungu tu, hakuna hata mchungaji, hata mshirika mwenzako ama jirani yako hawezi kuchunguza moyo wako. Hakuna mtu. Na kilicho moyoni mwako ni wewe tu unajua, na yule aweza kukichunguza ni Mungu. Na katika kuchunguza kule, ndivyo neno la Mungu linasema, unapochunguza moyo wangu Bwana, ili unirejeshe katika njia zako za haki, njia za milele. Praise the Lord. Si Mungu akuchunguze akutupe, si Mungu akuchunguze alafu akuachilie. Mungu amejawa na rehema na neema, na Mungu ni mwingi wa huruma katika yeye. Ndivyo Daudi akasema, mahali nimefika ni wewe tu Bwana nangojea, uichunguze moyo wangu na utazame na uone mienendo yangu. Ni mara ngapi umeshaomba ombi kama hilo? Mara ngapi umeshakuwa na ombi kama lile? Umeshakuwa mbele za Bwana, unamwambia Bwana, naomba ukaichunguze moyo wangu, na katika kuichunguza moyo wangu ili ukaweza kuniongoza katika njia zako, uone kama niko njiani iletayo majuto ndani yangu, ili ukaweza kunirejesha. Bwana asipochunguza, usipomruhusu Bwana kuchunguza moyo wako, waweza kuwa katika njia iletao majuto. Wacha nikurudishe tu kwa Daudi. Daudi wakati mmoja alipoenda katika nyumbani mwake na kaanza kutembea, aliona mke wa Uria. Na katika hali ile aliyomuona, maana alimuona akioga na akatumana. Katika hali ile ya kuona, hali ile ya kufikiria na kuwaza na nitumane na aletewe ujumbe. Kama angemwambia Bwana, Bwana tazama mahali niko, chunguza njia zangu, kama naelekea njia za kuleta majuto, Bwana angechunguza Na angemrejesha katika njia za haki. Lakini yeye hakumruhusu. Moyo wake ukaanza kumdanganya. Endelea Daudi, mambo yatakuwa mazuri. Akazini, akafanya dhambi na mke wa mwenyewe, na katika hali ile akaona auwe bwana yake, akatengeneza kuua, angali tu katika mwendo, akaua na akaoa, wakapata mtoto. Mtoto akagonjeka, akakosa kula, akakaa na nguo za magunia, akawa katika njia ya majuto, and finally akawa na maombolezo na akawa na kilio. Lakini mwanzo kama angemruhusu Bwana, wacha nikwambie, moyo wa mwanadamu hudanganya. Yaweza kuwa wakati kama huu unadanganywa, maana watu hawaendi church na umedanganywa na umedanganyika mpaka umechange mienendo yako, tabia si nzuri. Daudi akafika mahali njia ikaleta majuto, lakini hapa anasema Bwana, tazama, ninaona ni baada ya kuwa na maisha ambayo aliishi. Maana maisha ni lazima iendelee. Hata nyakati hizi tunaishi, tutarudi makanisani, tutaendelea, kutatokea mambo mengi, maana kila jambo na wakati wake. Hii ni wakati wa COVID-19 na ni lazima kuende vile watu wanaenda. Bwana asifiwe. Jana mtu mmoja aliniuliza, sasa Bishop, tutarudi kanisani lini? Nikamwambia hakuna dalili. Mimi siwezi kukuambia ni kesho ama kesho kutwa. I'm telling you, zidi kumtumaini Bwana na kumuomba katika jina la Yesu. Ni vizuri kumtumaini Bwana. Wakati huu moyo wako unakuelekeza wapi? Sijui kama unajua hiyo njia wataka kuyapitia italeta majuto. Tendo unaloliwaza kulitenda litaleta majuto nyumbani mwako, litaleta majuto maishani mwako, litaleta majuto. Haya, wakati mmoja kisoma katika 2 Corinthians chapter 13 verse 5, Wakorintho wa pili 13 mstari wa 5, neno la Mungu linasema na 6, examine yourself ili uone kama ungali katika njia ya imani. Paulo katika waraka huu wa pili kwa hili kanisa anawaandikia na kawaelekeza jinsi ya kujichunguza. In fact, it is good to examine ourselves. Either we are still katika njia za imani, katika mwito tuliitwa naye na Mungu wetu, tungali katika njia ya mwito ama tumegeuka, tumetafuta njia zingine, ama tumeanza kufuata majia na njia zingine. Neno linasema vizuri, examine yourself. Ni vizuri, maana usipojiangalia waweza kujikuta huko katika njia. Ulitoka kitambo, ulitoka kitambo na kudanganya kwa nini? Neno lasema jijaribu mwenyewe kwamba mmekuwa katika imani. Jithibitishe mwenyewe, au hamjui au hamjijui wenyewe kwamba Kristo Yesu yu ndani yenu, ijapokuwa mumekataliwa Natumaini kama mtajua ya kuwa sisi hatukukataliwa. Ndivyo neno linasema. Lakini wapendwa, jijaribuni nyinyi wenyewe. It's a high time for you to examine yourself. Either you are still katika imani. Siku hizi uko peke yako, uko peke yako, hakuna ushirika, mwende mkatiane nguvu, mkainuane. Even Sunday hakuna kwenda church. Nilikutana na ndugu siku moja ya Sunday nikitoka church, one of our men of this church. I think walikuwa wawili na walikuwa na mifuko ya toolbox za kazi, na nikamuuliza ndugu, akaniambia ametoka mahali kumalizia kibarua kilibakiza, maana hata hajui Sunday na hajui siku yeyote. Maana wanasema sisi tunajuanga siku za wiki sababu tunaendaga Sunday church. So after Sunday tunajua tunaingia Monday. Sasa hatuendi church, so hajui Monday na Sunday na Wednesday. Na sababu hiyo aweza kujikuta ametoka katika imani, aweza kujikuta ako nje ya imani. Ni vizuri kujiita kwa mkutano, na unajua ukizoea utafika mahali uone mimi nilikataliwa, na wakati watu wataruhusiwa kwenda makanisani nitaenda tu kuokoka. Ungali hujakataliwa, kila kilicho na kiliko ni wewe mwenyewe. Umruhusu Bwana Mungu aichunguze moyo wako. Bwana, chunguza moyo wangu, chunguza. Unamruhusu, na katika hali ile unajiona kama ungali katika imani. Maana usipojichunguza waweza kujipata umepotea, waweza kujipata katika shida. Wacha nikupe mfano ninapomalizia. Unajua huyu nabii wa Mungu anaitwa Isaia. Biblia inatuonyesha vile Isaia amefanya kazi nzuri na kazi ya maana mbele za Bwana. Isaia nabii wa Mungu. Lakini neno linasema pale mwanzo Isaia aliweza kuwa anatabiri. Ukisoma Isaia 4 na tukianzia hata chapter 1 unaona vile maneno iliweza kufuatana mazuri ya Isaia. Akifika mstari chapter 4 akaanza kutabiri ya kwamba siku zinakuja wanawake 7 watajishikilia mwanaume mmoja na waseme bula bula bula. Hiyo tuachane nayo, is another day. Lakini ukifika pale mstari wa chapter 5 ana maneno anasema pale kuhusu shamba, kuhusu moyo wa mtu. Anasema ni kuna naimba wimbo kwa mpenzi wangu, alikuwa na shamba. Hiyo ni Israeli, nasi ni kanisa, tuachane na hiyo. Akifika chapter 6 Isaya, unasikia ameanza majuto. Anasema ninaishi, ninakaa katikati ya watu wachafu, mpaka midomo yangu imejawa na uchafu. Lakini alipomruhusu Bwana aweze kuchunguza moyo wake, akachunguza akachunguza mpaka Bwana Mungu akatuma malaika kutoka kwenye madhabahu na kaa la moto akachoma midomo yake. Bwana asifiwe sana. Akachoma ili aweze kuwa na midomo mizuri, midomo misafi. Na alipochoma akawa sasa ni vile tu tunasema Bwana unapomruhusu aichunguze moyo wako, anajua unahitaji nini. Isaia kisoma pale 6, mkaa la moto likachoma midomo yake. Alipochoma midomo yake Isaya, na hapo ndipo aliweza kusikia vizuri, na akasikia Mungu, na akasikia Mungu akiuliza, ni nani Tutakayetuma aende kwa niaba yetu, sababu already ametakaswa, akaanza hata kufunguka kujua sauti za Mungu. Mungu aweza kukunenea hata ukiwa kwako nyumbani. Mungu aweza kukunenea hata ukiwa kwa barabara. Na Mungu hunena usiku na ananena mpaka mchana. Je, umeshajua sauti ya Mungu? Umeweza kutofautisha wakati Mungu anaongea na wakati mwanadamu anaongea na wakati shetani anaongea? Waweza kujua huyo ni Mungu, Mungu ameongea. Ama hata kama kumeongewa, huyo ni mwanadamu kabisa, binadamu kabisa, ama huyo ni shetani mwenyewe amezungumza. Na sina nafasi. Neno lasema usimupe shetani nafasi, na anapoongea, anapokuongeresha, anapokugononeshea, kujua jua sauti ni ya nani. Isaia alipopitishiwa mahali, na ujue si ati hakuwa nabii, alikuwa nabii wa Mungu by the way, lakini alipotakazwa na lile kaa la moto, hapo ndipo akasema, akasikia Mungu akisema, ni nani atakapoenda kwa ajili yetu? Ni nani tutakayetuma? Hapo ndipo Isaya, kisoma Isaia 6 mstari wa 8, akasema, send me, I'm here Jehovah, I'm ready, niko tayari, niko tayari. Yeye hakungojea, maana unapojiexamine yourself, hapo ndipo unaweza kurudisha ushirika wako na Mungu. Ndivyo neno lasema, ni vizuri tunapoishi, ni vizuri tunapotembea, tujue ni jambo gani linaendelea. By the way, sijui kama wajua mambo imeharibika, mambo imeharibika. Mwasikia wakati huu watoto wako nyumbani vile wasichana wadogo wamedungwa mimba, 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 mimba kila kona. Jana nilikuwa naangalia kasehemu kandogo tu kakiletwa kwa TV hapa Murang'a, kaeria kadogo zaidi ya wasichana 20, kasehemu kadogo na area yote kaunti. Why? Tendo lile likitendeka, hiyo ni tendo la kiungu ama ni tendo la kishetani? Waliotenda tendo lile sasa wameingia katika majuto. Vijana wanajuta. Wacha utasikia from next week tukiendelea vile utasikia wanakamatwa na wasifanywe vile nani alisema Bwana ni mwaminifu. Praise the Lord. Ni vizuri kujiangalia, tuachane na wale. Na je, sisi tumeokoka wa Kristo? Wakati huu tuko manyumbani, je, umejiangalia, umejihoji ungali katika njia za wokovu? Mzee jihoji, mama jihoji, msichana jihoji, kijana jihoji, ili isitokee majuto. Daudi akasema, maana Mungu najua usipolichunguza njia zangu litatokea majuto. Usipojifanya na Mungu mkutano, wewe utatokea majuto. Tukari tumeokoka, mbinguni ni kwetu. Praise the Lord. Katika ombi lako ni vizuri kumuomba Bwana. In your prayer ni vizuri kuomba Jehova, search me. Jehovah, you search me, dear Lord. That hiyo ni ombi linafaa wakati huu. Mwambie Bwana, Bwana nichunguze, niangalie ninaishi namna gani, na kama natoka njia zako nirejeshe katika njia za milele.
Katika jina la Yesu tuamini na tuombe. Baba wetu, Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, ninakuruhusu kaingie moyo wa kila ndugu na kila dada, na hata wale wanaotusikiliza wakiwa mbali na wengine kunitazama. Naomba Mungu kachunguze mioyo yetu, ukatuchunguze Baba wetu, ukatuchunguze, oh dear Lord, search our hearts, dear Lord, katika jina la Yesu toba na hata kuamini. God bless you. Shalom.